Shashambe, leo hii tupo Magomeni Kagera kwa dada yetu Dada Salma, ndo almaarufu TikTok, mitandao yote kwa anajulikana kwa Dada Salma. Leo hii tupo nyumbani kwao kabisa ambapo alipozaliwa. Dada Salma, mambo vipi?
Poa.
Dada Salma, kuna jambo leo tumelisikia hapo, japokuwa tumechelewa, tumekutetea mambo yashanua. Jambo gani ambalo lilifanyika hapa?
Ni jambo la kurehemu ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Pia nilitoa sadaka kidogo ya kufuturisha.
Ulifikiria nini? Kwa sababu huu ndio mwezi wa kutoa, ndio mwezi wa kuchuma.
Kufuturisha ni jambo jema na jambo yani kufuturisha ni jambo la mtu yoyote anatakiwa kufanya kwa watu lakini waliojaliwa na pia kwa ambao hawajajaliwa chochote kile kidogo chetu.
Kuna wenzetu ambao kidogo wamejaliwa ambao ni Waislamu wenzetu, lakini hawataki kutoa sadaka kama hii ambao wewe uliofanya, na pia kuna wengine ambao hata kurehemu kusema kutashee na biskuti hawataki. Hawa unaambia nini hawa?
Kila mtu na moyo wake. Mimi sijajaliwa kikubwa, ila hicho hicho kidogo nimegawana na wenzangu.
Kwa ujumla ukitoa umaarufu wako nyumbani, Dada Salma anakuwa kama nani?
Mtu mcheshi, mchangamfu, napenda kujichanganya na watu yani. Napenda yani kuishi maisha yangu halisi, sipendi kufake life, unajua kuna maisha baada ya. So yani yale maisha yangu ya mtandaoni mnavyoyaona ndio yale yale ninayoishi hivi kawaida.
Wanaoshashambe, huyu ndio Dada Salma. Dada Salma akiwa nyumbani anakuwa ni mtoto tu kwa wazazi, na kazi zote ambazo zinafanyika nyumbani anazifanya. Akiwa mtandaoni huko ni biashara, business, michambo na kadhalika. Dada Salma, biashara zako ama hauna biashara? Yani hatufahamu kama una biashara, kama ya ice cream, kama ya ubuyu, kama vitambaa. Je, unawashauri vipi wale wasichana ambao wenye majina alafu hawataki kutumia fursa ya biashara?
Biashara, yani tukizungumzia biashara, biashara sio kitu cha kukurupuka. Biashara ni mdogo mdogo. Kama mimi sina biashara, ila na vile viji kazi kazi ninavyojipa, leo nimejipostisha juisi, leo nimeposti hichi, leo hichi, leo hichi. Hivyo hivyo namshukuru Mungu, riziki napata, nawapatia na ndugu zangu, maisha yanaendelea.
Dada Salma, asilimia kubwa sana matiktoka ni ambao tumetoka uswahilini. Ila sasa changamoto kubwa ambayo ipo, ule utiktoka wao, maarufu wao hawautumii vizuri. Wewe kama Dada Salma ambaye nasema kwa uchache ambapo uliokuwa nao unaotumia vizuri, unawaambia nini hawa matiktoka ambao wao umaarufu wao ama ustaa wao hautumii vizuri?
Kila mtu ni yani sio nisemaje, kuna wengine ni malimbukeni wa mtandao. Yani mtu anakuja mtandaoni, yani anataka kuuvamia mtandao. Sasa mtandao hutaki vile, mtandao hutaki upupa. Mtandao ukiutakia pupa nao ndo unakupeleka vile vile. Mtandao unataka utulivu. Nini unafanya? Nini unataka? Mtandao ndo unataka vile. Sio kukurupukia vitu.
Jamani, Dada Salma anasema kwamba mtandao usiukurupukie. Ukiufuatisha mtandao basi unakupoteza, lakini ukifanya mtandao kwa ajili ya business basi unakupa manufaa ambayo yenye faida. Dada Salma, swali la uzushi. Shemeji yupo?
Kwa sasa sina mahusiano, nipo single.
Kwa hiyo jimbo lipo wazi.
Nipo single, sina mahusiano.
Jamani, dada yetu Dada Salma hataki bwana. Turudie tena wana hataki bwana. Dada Salma anahitaji stara ya mume. Na huyo mume vigezo na masharti kufanyaje? Kuzingatiwa. Narudia tena, Dada Salma hataki bwana, sasa hivi ipo single. Akipatikana mtu ambaye anajua kumstiri dada yetu Dada Salma. Umeona jiko hili? Jiko lenyewe kabisa, sio jiko la Mchina, jiko lenyewe la mkaa kabisa, lenye original. Cha kumaliza Dada Salma, nyumbani, mtaani, una kipi cha kuambia? Maana wanavyokuona mtandaoni na wanavyokuona na mtaani ni vitu viwili tofauti. Je, cha kuambia, maana mtu mwingine akimwona Dada Salma kule mtandaoni anambia, huyu dada ana miela huyu. Hivi unaambia nini mtaani kwako?
Kama nilivyokuambia mara kwanza, mimi si fake maisha. Mimi naishi maisha yangu asilia. Mtandaoni nikiwa huku hivi hivi. Na watu wanajua kabisa kama mimi nimezaliwa Uswahilini na wananijua kabisa.
Ushashambe Uswahilini, Uswahili ndio asili yetu. Tupo Magomeni Kagera kwa Dada Salma. Yaani leo tu tumekuja rasharasha kwa sababu dada yetu alikuwa anafuturisha, alikuwa na rehemu, kwa sababu huu ndio mwezi wa rehema, mwezi wa toba, mwezi wa kutoa. Kidogo chake ambacho alichokuwa nacho ametoa sadaka kwa kurehemu watu na kutoa Riziki ya pamoja futari. Wanaoshashambe, usikose kutufuata katika mitandao ya kijamii ya Tushashambe Uswahilini, TikTok, Instagram na Facebook. Pia usikose kutembelea akaunti za Da Salma zote. Ukifika kule comment, like, share. Dada Salma, jimbo lipo wazi. Anatafuta mwanaume ambaye anaeleweka. Hatutaki mwanaume ovyo ovyo. Shukrani sana, karibuni sana. Da Salma, tunakushukuru sana.
Asanteni na nyie.
Asante pia. Nyuma ya kamera DJ Under 20.